Yusufu alitengenezewa ushahidi wa mazingira ambao una ukweli ndani yake. Lakini pia mtumishi wa Mungu Danieli alitengenezewa ushahidi wa mazingira ambao una ukweli ndani yake. Lakini pia wale wanaosoma kitabu cha Esther, Mordekai anatengenezewa ushahidi wa mazingira na Hamani ambao una ukweli ndani yake. Haya yote kwa nini atengenezwa ushahidi wa mazingira? Ni kwamba ushahidi upo ni wa kimazingira, ila ukweli haumo ndani yake. Kwa hiyo ushahidi wa mazingira unaotengenezwa, aliyebeba kusudi akienda vibaya, ule ushahidi unamsomba na lile kusudi alifanyeje? Alitimii kwa wakati, linakwenda kutimia kwa baadaye. Ndiyo maana nilipoanzia kwa Yusufu. Yusufu mke wa Potifa anamtengenezea ushahidi wa mazingira, anaitwa mbakaji. Nakwenda sasa, anaitwa mbakaji, lakini kinachomtambulisha kama mbakaji ni ushahidi wa mazingira na shati lililobaki mikononi mwa yule mama. Lakini Yusufu sio mbakaji, ila lile shati lilibaki mikononi mwa yule mama kwa ajili ya kujiokoa nafsi yake dhidi ya kumtenda mabaya yule mama. Lakini anamwambia yule mama, nimepewa kutawala vitu vyote ndani ya hii nyumba, ila sijapewa kumtawala mke wa nani? Wa bwana wangu. Huyu akazidi kumwambia lala nami. Kitendo kile anamwambia lala nami, anatafuta namna ya kujiokoa. Shati linabaki mikononi mwa yule mama. Ni ushahidi wa mazingira. Hata angeenda wapi, lazima ule ushahidi upo. Ni uthibitisho kwamba jamaa alikuwa ameshajiandaa kufanya ndivyo sivyo, lakini yeye hakuwa na namna ya kufanya ndivyo sivyo, ila kwa sababu yule mama alimng'ang'ania, akaona aweza akafanya ndivyo sivyo, lile shati linamshitaki kwenye ulimwengu wa mwili, ila kwenye ulimwengu wa roho jamaa kulenga kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa kulenga kufanya hivyo. Finally anacheleweshwa tena, amecheleweshwa tena kwamba kwa kuwa ametaka kutenda ndivyo sivyo, arushwe wapi? Gerezani. Kwa hiyo gerezani anakaa miaka miwili ambayo tunaiona kwamba mnyweshaji na mwokaji wa mikate ya mfalme walipomwacha ilikaa miaka mingapi? Miwili. Hatujui wale kuja kufungwa alikuwa na miaka mingapi wapi? Gerezani. Ila tunaona Biblia inatuambia baada ya miaka miwili, baada ya miaka miwili, baada ya miaka miwili ndio Biblia inatuambia kwamba yule mnyweshaji wa mfalme ndiye anamwambia mfalme, nimekumbuka makosa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbeba kusudi ili licheleweshwe, anawekewa ushahidi wa mazingira ambao watakaomuona watamuona sawasawa na ushahidi wa nini? Wa mazingira ambao una ukweli ndani yake. Hawatamuona kwa ukweli ambao ameubeba, ila wataona ushahidi uliotengenezwa ili kuchelewesha nini? Kusudi. Mwana wa Mungu, hata kama ushahidi wa mazingira utasimama katika maisha yako, usiangalie ushahidi uliosimama, ila angalia kilichoko ndani yako. Hicho ndo kinawekewa ushahidi ili kisije kikaonekana. Lakini hata kama ushahidi utawekwa, kama Mungu yuko upande wako, hata kama wataweka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kama kusudi la Mungu ni kwamba uende mbele, lazima utaenda. Kama kusudi la Bwana ufike unapotakiwa kufika, lazima utafika. Kama kusudi la Bwana unatakiwa kuwa fulani na fulani, utakuwa, kwa sababu ule ushahidi hata kama ukifanyika, bado Mungu yuko pamoja na wewe, na Mungu ndiye shahidi wako. Ushahidi wa binadamu una mwisho, ila ushahidi wa Mungu hauna mwisho kamwe. Hata kama wanadamu watasimama, Mungu yuko upande wako ili apate kukutetea kwa jina la Yesu. Halo, huyu anawekewa ushahidi wa mazingira Na jina lake la uaminifu linabadilika, anaitwa mbakaji. Kwa maneno mengine, unaweza ukawekewa ushahidi wa mazingira na jina lako likabadilika. Ulikuwa unaitwa mwema, unaitwa mbaya. Ulikuwa na roho nzuri, unaitwa mwenye roho mbaya. Ulikuwa mtenda mema, unaitwa mtenda mabaya. Hata kama jina litabadilika, yupo aliyekupa jina tokea mwanzo, yule jina ataendelea kulisimamia mpaka utimilifu wa dahari. Usije ukaogopa kuchafuka, lazima uchafuke. Hakuna mkulima aliyepata mazao pasipo kuchafuka. Hakuna mama aliyelea mtoto akafika hatua ya kujielewa bila mtoto kumunyea. Mtoto alimunyea mikono, akamunyea mgongo, akamkojolea mgongo, lakini mama ile mikono hajaikata kwamba mtoto ameninyea, lakini mama zile nguo hazajitupa kwamba mtoto ameninyea, ila alienda akasafisha nguo, maisha yakaendelea. Kwa hiyo kama Bwana amekuita uwe fulani, lazima uchafuke kwanza, alafu waliokuchafua wakusafishe wao wenyewe kwa jina la Yesu.